Hii inatoa tafsiri kwamba Yanga nyinyi ndio mmezuia.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, Yanga haina mabodigadi. Wenye mabodigadi Diamond, mabodigadi nenda kawatafute kwa Harmonize na watu wengine maarufu. Yanga haihitaji mabodigadi. Ushasoma vizuri. Sisi wenyewe mashabiki tunatosha kabisa kuiangalia Yanga na Mungu yupo kwa ajili ya Yanga. Kwa nini tuende tukaweke mabodigadi ambao hawana msingi wowote? Nikwambie kitu kimoja, samani, nikwambie kitu kimoja. Yanga haipo kwa ajili ya mabodigadi, ni mashabiki wachache walioenda kufanya hivyo vitu ambavyo kwa bodi ya ligi wenyewe wanajua nini walichokifanya, lakini sio mabodigadi kusema Yanga ina mabodigadi. Sisi hatuna mabodigadi. Mabodigadi sisi wa nini?
Wanachokizungumza bodi ya ligi ni wale ma steward ambao nyinyi mmekuwa mkiwatumia kama klabu, ndio waliokuwepo kwa siku ya jana na kuwazuia Simba kuto kuingia uwanjani, licha ya kuwa Simba na wao wamefanya kosa.
Naam. Naam. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Masteward hao unawazungumza wewe, kama wamevaa vitambulisho husika, sawa, kama wamevaa vitambulisho husika ambavyo vina nembo ya klabu ya Yanga, sisi hatuna tatizo. Lakini kama ni masteward ambao umemwangalia kwa sura, je, kama alifukuzwa kazi kitambo miaka mingi?
Ni wale ambao kila siku wanatumiwa kwenye
Kaka, kila siku hao ambao unawazungumzia kila siku, kwani hawafukuzishwi kazi? Hawafukuzwi kazi kutokana na makosa huko nyuma yanayotokea? Mimi nikwambie kitu kimoja, hakuna kiongozi yoyote wa Yanga na hakuna mtu yoyote mwenye ukaribu na Yanga aliwazuia Simba wasiingie ndani. Na kauli ni moja tu, sisi sio wamiliki wa funguo. Sisi hatumiliki funguo za uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wao walitakiwa wawapigie Yanga wenyewe simu kwamba jamani, hapa kuna moja mbili tatu, mnatushauri nini? Kwani sisi na Simba tuna ugomvi? Wangepiga tu simu, jamani, kuna moja mbili tatu, nyinyi mnatushauri vipi? Sisi tungejua namna gani ya kuwashauri. Lakini pia hata hilo wangempigia meneja wa uwanja. Kama walipiga simu kwa meneja wa uwanja ambaye anamiliki funguo za hapa, aliwaambia nini? Aliwashauri nini? Kwa nini asiwafungulie wakaingia ndani, alafu watu ndo wakawazuia? Kwa hiyo tusitengeneze vitu ambavyo vya kuikandamiza timu moja na kuiacha timu nyingine iwe free. Mimi nikwambie tu kweli, Simba ana makosa makubwa ameyafanya nani, yanajirudia rudia. Yaani kihistoria Simba makosa yake yanajirudia rudia. Na hawa TFF dhidi ya Simba, kuna nini hapa katikati, kati ya TFF na Simba? Kuna nini? Kuna ubao gani ambao unazuia hapa katikati?
Hapana, sidhani kama changamoto ni TFF na Simba. Taarifa iliyotolewa imetolewa na bodi ya ligi. Bodi ya ligi ndio ambao wameahirisha mchezo, na sababu maalum ni kwamba Dar es Salaam Young Africans kupitia masteward wake ambao wanaamini kila siku mmekuwa mkiwatumia, siku ya jana wamewazuia Simba Machibi. Hili huoni kama ni changamoto kwenu?
Nikwambie kitu kimoja, nafikiri msimu uliopita kama sikosei, au msimu huu, Yanga walifanyiwa matukio kama haya, kama una kumbukumbu nzuri, walifanyiwa matukio kama haya hivi hivi, watu waliwazuia na nini, lakini Yanga walichokifanya wao walifanyaje? Waligeuza gari wakaondoka, kesho wakaleta timu na mtu kafa moja. Wao wanashindwa nini kujifunza kwa Yanga? Haya mambo ya siasa siasa ya mashabiki na watu gani wanafanya hiki wanafanya kile. Simba mimi sio watu ambao wanawashangaa. Simba wamevunja viti hapa, wameambia Yanga ndio wamevunja viti, wakati jezi zao zinaonekana zinavunja viti. Sio, umeelewa vizuri? Lakini hao bodi ya ligi ambao wamezungumza hayo, mimi sipingani nao. Cha msingi ninachosema ni nini? Hapa kati ya TFF, bodi ya ligi na Simba, kuna nini hapa katikati ambacho kinaendelea? Sisi tunataka mechi ichezwe. Sisi tumekuja, tumetoa pesa zetu kuja kuangalia burudani, tusikose burudani, waje wacheze.
Machiri, inaonekana hivi vitendo vya kutokufuata kanuni kama vimekuwa vikibembelezwa wakitumia kwamba busara busara, ni muda mwafaka sasa umefika wa kufuata kanuni, yani kuzipa amri kanuni zifanye kazi.
Naam. Mimi nikwambia kitu kimoja, wanaoharibu mpira wa Tanzania ni watengenezaji wenyewe wa kanuni, na wanaotengeneza mpira wa Tanzania ni watengenezaji wenyewe wa kanuni. Kama wanataka soka letu liendelee kuwa juu, basi sheria na kanuni husika zifuatwe. Sio vizuri? Inajulikana wazi, mtu asipoleta timu inajulikana wazi. Haya mambo mengine bado narudi pale pale, kati ya TFF na bodi ya ligi, hapa katikati hapa kuna nini ambacho kinaendelea kati ya TFF, bodi ya ligi na Simba Sports Club? Hapa katikati hapa kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa sababu kila siku jambo kubwa likitokea kwa Simba hakuna chochote ambacho kinaendelea, lakini vikitokea kwa wengine, kaka, masaa mawili mengi unashangaa mtu kisha, kama ingekuwa ni Yanga amefanya hili jambo, yaani nakwambia hata masaa 10 asingefika, Yanga kishatua bani. Kwa nini? Kuna nini hapa kaka? Lazima twende kwenye ukweli. Kama wametunga wenyewe kanuni, basi wahakikishe kanuni zitafanya nini, zinafuatwa.
Kwa kumalizia, Kwa kumalizia, bodi ya ligi wameahirisha mchezo.
Naam. Naam.
100% huu mchezo sidhani kama utachezwa. Je, watakapopanga ratiba nyingine ya nyinyi kuweza kucheza mchezo, mko tayari?
Mimi kama Machiri Yanga siafiki na sibariki hilo hapo. Yaani mimi leo nimekuja uwanjani kuja kuangalia mechi. Yaani hela yangu leo, bajeti yangu ilikuwa ni ya leo. Haikuwa bajeti ya kukata tiketi siku nyingine. Na hapa ninapokuambia naingia ndani ya uwanja ili tiketi yangu ionekane imefanya nini? Imetumika. Sina bajeti ya kuangalia mechi nyingine. Ninachokitaka mimi mechi ipigwe, na kama kuna uwezekano Hiyo nyingine inayokuja na Yanga nao wagome, tuangalie nini ambacho kinafuata.